Moja kwa moja ni rudi kwake msimulizi wetu Sheikh Abdallah ili tuweze kuendelea kwa pale ambapo tulikuwa tumeachia.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Shekhe akiwa anaendelea anasema, mathalan kama ilivyoelezwa katika mwale wa 14 wa Rasaili Nur, fungu la maneno Bismillahir Rahmanir Rahim, ambalo ni aya moja nzima na imekaririwa mara 114 katika Quran. Ni ukweli unaounganisha kiti cha enzi cha kiungu na ardhi na kuangazia ulimwengu, na ambayo kila mmoja anahitaji kila wakati. Kama ingekaririwa mara milioni, haja yake ingeendelea kubakia, haiondoki. Si kila siku tu kama mkate, bali muda wote kama hewa na mwangaza. Na kwa mfano aya inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim ambayo imekaririwa mara 8 katika Surat Ash-Shu'ara, kukariri kwa sababu ya kuumbwa kwa ulimwengu kwa jina la kutawalika kwa wote, kuokovu wa manabii ambao habari zao zimeelezwa katika sura hiyo, na kuadhibiwa watu wao ili kufundisha kuwa hadhi hiyo ya kiutawala inahitaji kuadhibiwa watu wakosefu, ilhali rehema ya kiungu inataka uokovu wa manabii. Hali ya kimiujiza ya kimuhtasari ya ajabu na ya hali ya juu, ambao kama itakaririwa mara 1000 bado itakuwepo haja na kutamani.
Asante sana Sheikh Abdallah kwa kuendelea kutusomea kile ambacho Sheikh Said Nursi ameendelea pia kuandika, lakini bado akiweza kuzungumzia Qur'ani, mambo ambayo yanapatikana ndani ya Qur'ani. Kuna maajabu gani ndani ya Qur'ani? Kuna vitu gani ambavyo vipo ndani ya Qur'ani, hikma na mambo mengine mengi. Lakini bado akiwa katika kukariri, Sheikh Said Nursi ametolea mfano wa Bismillahi. Sheikh Hashim, kwa nini Sheikh Said Nursi ametumia mfano wa Bismillahi katika Qur'ani kama aya ambayo inakaririwa kila muda?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa swali lako ambao kwa nini aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim imekaririwa mara 114 katika Quran. Hii ni kuonyesha Sheikh Said Nursi anaendelea kuelezea umuhimu wa kukaririwa baadhi ya aya katika Quran, na mfano wake ni hiyo ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa kuelezea umuhimu wake, tunajua kabisa kwamba kumtanguliza Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho ni muhimu katika ufanyaji wa mambo yetu yote, na katika Risale-i Nur kuna maelezo mengi sana ambayo yanaelezea thamani ya haya maneno Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kana kwamba kwa kifupi kumtanguliza Mwenyezi Mungu au kufanya vitu baada ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu ni kana kwamba tunajipa nguvu ya yule ambaye ni mtawala wa ulimwengu wote huu. Maana yake ni kwamba tunajinasibisha na jina ambalo au na nguvu ambayo au na utawala ambao pasipo kujinasibisha nao basi hatutaweza kufanya vitu vingine vyovyote vile. Kwa nini? Kwa sababu sisi si lolote na si chochote, ila tunategemea hekima na rehema za mtawala. Na kwa maana hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi wa kujinasibisha na jina hilo. Na kwa umuhimu huo basi Mwenyezi Mungu amerudia maneno hayo Bismillahir Rahmanir Rahim katika kila sura iliyo katika Quran ili kuonyesha umuhimu wa maneno hayo katika maisha yetu ya kila siku. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana pia kwako Sheikh Hashim kwa uzuri kabisa, maelezo ambayo amejitosheleza. Mimi sina la kuongezea hapo, ila nirudi kwake Sheikh Abdallah ili aendelee kutusomea kwa pale ambapo tulikuwa tumeachia, na halafu tutaweza kupata maelezo pia kutoka kwake.
Asante sana ndugu mtangazaji. Shekhe akiwa anaendelea anasema, na kwa mfano aya fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban ambayo imekaririwa katika Surat Ar-Rahman, na aya nyingine wailun yawmaidhil lilmukadhibin katika Suratu Al-Mursalat. Kuna kelele ya kuwahofisha wanadamu na majini katika karne zote na mbinguni na ardhini kuhusu ukafiri, kukosa shukurani na ukosefu wa wanaopeleka ulimwengu na mbingu na ardhi kwenye hasira, wanaharibu matokeo ya kuumbwa dunia na kukataa na mwitikio hafifu kwenye utukufu wa utawala wa kiungu na kukiuka haki za viumbe wote. Kama fundisho la ujumla lenye kuhusiana na ukweli 1000 na wenye nguvu kwa mambo 1000 linakaririwa mara 1000, bado kutakuwepo haja yake na kutia kwake hofu, uchache wa maelezo yenye habari nyingi na ufasaha mzuri wa kimuujiza. Na mathalan kukaririwa kwa fungu la maneno subhanaka ya la ilaha illa anta al-amanul aman khalisna wa ajirna wa najina minan nar katika dua ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoitwa Jawshan al-Kabir, ambayo ni dua ya kweli na ya uhakika ya Quran na aina ya muhtasari unaotokea humo, ina ukweli mkubwa zaidi na jukumu muhimu zaidi kati ya matatu makuu ya viumbe mbele ya kutawalika, kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtangaza yeye kuwa ni mtukufu kabisa, na swali lenye kuhofisha zaidi linalomkabili mwanadamu kuwa kwake ameokolewa dhidi ya adhabu ya milele na ibada zao muhimu sana la udhaifu wa kibinadamu. Kwa hivyo kama yatakaririwa mara 1000 yatakuwa ya kingali bado ni machache. Hivyo swala la kukariri lililo katika Qur'ani kunaangalia kanuni kama hizi. Wakati mwingine katika ukurasa mmoja, hata kwa kuzingatia matakwa ya mahali na haja ya kufahamisha na ufasaha wa kubainisha, inaeleza ukweli wa tauhid ya labda mara 20 wazi wazi na kwa ishara.
Asante sana Sheikh Abdallah kwa hilo. Lakini tukirudi tu bado Sheikh Said Nursi anaendelea kuielezea Qur'ani tukufu, lakini pia akiweza kuzungumzia swala zima la kukariri. Kuna kanuni ambazo ameweza kuziainisha hapa ambazo zinatumika katika kukariri Qur'ani tukufu. Labda nirudi kwako tena Sheikh Abdallah, kanuni hizi ambazo amezitaja Sheikh Said Nursi, lakini pia maelezo mazima katika kipengele hichi ambacho tumeweza kukisoma kina maana gani hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Anaposema kanuni anakusudia malengo, faida za kukaririwa kwa baadhi ya aya kama hizi ambazo amezileta katika mifano. Hapa ameelezea aya mbili, fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, ambayo ipo katika Surat Ar-Rahman, imekaririwa vile vile, na aya nyingine wailun yawmaidhil lilmukadhibin ambayo inapatikana katika Surat Al-Mursalat, ambayo nayo vile vile imekaririwa mara nyingi tu. Anasema kanuni gani iliyotumika au faida, malengo ya kukaririwa kwa aya hizi. Anasema tukiangalia hizi aya ndani yake tutapata maana ya kuwa kuna ukelele ambao unatoka katika aya hizi. Ukelele huo unatoka kwa njia ya kuhofisha wanadamu na majini katika karne zote, mbinguni na ardhini, kuhusu suala zima la ukafiri, kwamba wailun yawmaidhil lilmukadhibin, hili ni tishio Watu wote ambao watakaokuwa katika ukafiri. Kwa hiyo swala la kuwahofisha watu kuhusiana na ukafiri sio swala ambalo linahitaji kuzungumzwa mara moja, linahitaji kukaririwa, kwa sababu watu wanatakiwa waachane na ukafiri na wamtambue Mola wao na kumwabudu Mola wao mmoja. Lakini vile vile ukafiri kama alivyokwisha kuzungumza huko nyuma na hapa vile vile ameelezea, ni kwamba mtu anapokuwa kafiri huwa kuna haki nyingi sana na kwa anazivunja. Miongoni mwa hizo haki ni haki za viumbe wengine ambao wanafanya ibada kumwabudia Mola wao, ambapo yeye alitakiwa aungane nao pamoja, lakini amejikuta kwamba yupo katika upande mwingine wa kushoto. Kwa hiyo hii ni haki moja ya msingi kabisa ambayo ameshindwa kuikamilisha. Kwa hiyo anasema fundisho la ujumla ambalo linapatikana katika aya kama hizi, anasema ni ukweli 1000 na wenye nguvu kwa mambo 1000 ambao unakaririwa mara 1000, lakini bado na kukaririwa kote huko kutakuwepo haja yake na kutia kwake hofu kutabaki kuwa ni muhimu kwa watu ili watu waweze kuepukana na swala la ukafiri. Lakini akazungumza vile vile mfano mwingine, fungu la maneno ambalo amelitaja hapa linasema subhanaka ya la ilaha illa anta al-amanul aman khalisna wa ajirna wa najina minan nar. Anasema hii ni dua ambayo ilikuwa ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inapatikana katika Jawshan al-Kabir au iliitwa kama Jawshan al-Kabir, ambayo ni dua ya ukweli na ya uhakika. Ndani ya dua hii kuna ukweli mkubwa sana. Ukweli huo ambao umejikusanya ndani yake kuna mambo mengi. Jambo la kwanza ni jambo zima la tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake katika maneno hayo yanapatikana pale aliposema la ilaha illa anta. Lakini vile vile kumtakasa na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo jingine ambalo linapatikana humo, na hilo jambo halitakiwi kuwa